Na kwa kweli mwitikio ni mkubwa, ni mkubwa sana. Tukishirikiana na kampuni ya Security G1 pamoja na mabalozi wa usalama barabarani tumeweza kulisimamia hili zoezi vizuri, na watu kwa kweli wamefurahishwa sana na zoezi ambalo limeendeshwa. Kwanza wamepata faida ya kuletewa huduma karibu na vile vile kuwapunguzia muda ambao wangeutumia kupeleka katika vituo vya polisi kwa ajili ya ukaguzi. Ukiangalia wakazi wa eneo hili wengi ni wafanyabiashara. Kwa hiyo niseme tu kwamba mwito wetu tuliowataka wamiliki wa magari katika maeneo yao kutafuta sehemu za wazi, halafu baadaye wakaleta maombi ya kupata wakaguzi wa magari kwenda kukagua magari katika maeneo yao. Kwa hiyo niseme tu mwitikio huu ni mzuri, na sio hawa tu, mpaka sasa hivi tuna maombi kutoka maeneo mbalimbali, tuna maombi kutoka vyuo vikuu, tuna maombi kutoka hospitali ya Muhimbili, tuna maombi kutoka TANESCO, kutoka TBC1 na maeneo mengine, kutoka JICA, kutoka bandari. Kwa hiyo wote wanaomba tupeleke wakaguzi wakakague magari katika maeneo hayo, na mimi niwaahidi tu kwamba wakaguzi tutawapeleka na magari hayo yatakaguliwa. Na niseme tu kwamba huo sio mwisho. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wengine maeneo mbalimbali nao waweze kujimobilize kuhakikisha kwamba wanakuwa na eneo, wakituambia tu sisi tutakwenda kukagua. Nia ni kuhakikisha kwamba magari yanakaguliwa kwa kiwango kikubwa tofauti na ilivyozoeleka, lakini sasa hivi tunakwenda mbele zaidi kuhakikisha kwamba magari yetu yanakuwa na ubora unaotakiwa, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu tulizonazo ajali zote hapa nchini zinachangiwa na ubovu wa magari ni takriban asilimia 16. Kwa hiyo tukiweza kupunguza hii asilimia 16 na hatua ambazo tumekuwa tukizichukua za kukabiliana na vyanzo vingine vya ajali, hususan makosa ya kibinadamu ambayo yanasababishwa na madereva wazembe, madereva wasiofuata sheria, ambayo kwa kweli kwa kiwango kikubwa tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo sasa tukifanikiwa pia katika ukaguzi wa magari tutakuwa tumefika kiwango kikubwa. Kwa hiyo tutakuwa tumebakiza asilimia 8 ambazo zinatokana na matumizi ya barabara, na hapo pia tumeshaanza utekelezaji kwa kusimamia vivuko vya waenda kwa miguu. Kwa hiyo pia tukiweza kufanikiwa, kwa hiyo tunaweza tukajikuta kwamba ndani ya kipindi cha miezi 3 au 6 ijayo tunaweza tukawa tumepunguza ajali kwa kiwango kikubwa sana.
Na mtakapoanza haya mazoezi maeneo mengine, ni kiasi gani mtatangaza ili wananchi wapate taarifa hizi? Kwa sababu nimeona hapa faida kubwa sana, watu wamejifunza mambo mengi mapya. Mwitikio wa watu hapa eneo la Kisutu na maeneo yote yaliyozunguka Kariakoo wapi umekuwa mkubwa. Sasa huko mnakofuata, mtakapowafuata wengine huko, je, taarifa itawafikiaje kuweza kujua kama sasa leo mko mahali fulani na kwa kiasi gani?
Kama nilivyosema ni kwamba wananchi wenyewe kwa maana ya wamiliki magari katika lile eneo wanajiunga pamoja, wanajimobilize, wanapata idadi ya magari.
Watajua?
Kwa mfano labda wako 100 katika lile eneo, na wengi sana wanawasiliana kupitia kwenye mitandao. Wanajimobilize pale, wanatuita kwamba sisi tuna idadi ya magari 100, kwa hiyo tunaomba wakaguzi wa magari waje wakague.
Ndio.
Kwa hiyo taarifa wanakuwa wanazo, na sio tu ukaguzi wa magari wanachofaidika, vile vile tunatoa elimu hasa ya matumizi ya tairi. Wamiliki wengi wa magari wanakwenda kununua tu matairi yale, wanunua magurudumu bila kujua hili gurudumu limetengenezwa mwaka gani. Kwa hiyo unakuta wengine wengi wanaendesha magari ambayo tayari yale matairi yame expire. Kwa hiyo kwenye tairi pale kuna taarifa nyingi sana zimewekwa pale kwenye lile tairi. Kuna taarifa ya spidi kwamba hilo tairi linatakiwa liende mwendo gani, uzito ambao unaweza kuhimili hilo tairi, na vile vile pia kuna muda wa hilo tairi kuwa limemaliza muda wake. Kwa hiyo hiyo elimu hata hapa wameipata. Kwa hiyo tunaamini katika maeneo mengine tutakapokwenda vile vile tutatoa hiyo elimu ili kuweza.
Asante sana mlezi.